Yaliyopita kwenye dunia.
Madam, kiukweli kupambana tutapambana.
Hapo kunikumbusha sana mbali penye nipo na wazazi wangu.
Wazazi wako?
Ni kawaida mke wangu, maana mimi nahitajika kujua mambo mengi kuhusu wewe.
Kweli kwenye Keep Live siku hizi hakuna kitu kinachoendelea.
Mimi ni nani na nilikuwa nani? James.
Hadi najihisi hata basi nianze piga bizi hapa kuogelea. Huwa najihisi raha sana.
Kama anatumia pesa za kaka yake sio makosa.
ZUWENA, ZUWENA. Kata simu.
Fungua na panua maandalizi ya kodi ya biashara yako. Tumeandaa ulipaji kodi kwa njia ya kisasa ya kidijitali. Hautakiwi kuwa na akaunti. Tumia moja kwa moja ukiwa nyumbani. Chunguza vikaratasi vyako au chunguza dokumenti zako. Una hatua zote kuhusu wapinzani wako. Pokea kodi ya kisasa kwa njia ya kidijitali. TSL TV, Africa is watching. Kata simu yako.
Wow. Sikia leo umekuja kwangu kwa kunishauri. Umetaka kuvuka mipaka.
Hapo kunikumbusha sana mbali penye nipo na wazazi wangu.
Wazazi wako?
Sana. Mzee, mimi nimeshakusamea muda mrefu sana.
ZUWENA, ZUWENA, ZUWENA. Kata simu. Onekana mjasiri sana. Vitu vidogo vinakuogopesha sio?
Hebu ngoja. Umeingiaje hapa? Na wewe ni nani? Na kwa nini unaita jina langu?
ZUWENA, mimi ndo James unamtafuta.
Wow. Wewe ndo James. Yaani nilivyokuwa nahangaika, maskini ya Mungu, nahangaika kweli. Najua nakitafuta kijimtu yani kikubwa. Maskini ya Mungu, kumbe mtu wewe. Wewe ndio umenifanya mimi nizagae yani. Oh, Mungu wangu.
Kuna watoto wanafanya vitu kuliko wakubwa. Na kuna wakubwa wanafanya vitu kama watoto. Na nimekuja hapa kwa sababu moja tu.
Wewe. Wewe sijui James, sijui nani. Na mbona sikiliza kwa makini. Nilichokuwa nakutafutia ni kutaka kujua kwa nini unaendelea kunifuatilia na kwa nini uko mjini kwa jina langu. Lakini kwa bahati mbaya sijui nzuri, sikia leo umeniharibia mji wangu. Sasa sikiliza nikwambie. Hii nyumba ni ya kwangu. Na kama unavyoona dalili, mvua hizi zinaanza kunyesha. Sasa kwa taarifa yako, nyumba yangu mimi naichukulia kama hekalu ya watu kuja, wanaabudu na wanaenda. Ila mtu kama wewe, mchafu jinsi ulivyo, huwezi ukaingia hata nyau zako haziwezi zikakanyaga kwenye nyumba yangu. Cha kukusaidia. Sijui ulitokea wapi wakati ulikuja, sijui ulipita njia gani. Lakini nakusaidia kwa mlango wangu. Pita, maana ndio hiyo unayoiona hapo. Toka nje ya nyumba yangu.
ZUWENA, sasa nikwambie.
Umenisikia James?
Nakuona kabisa bingwa kogota wakati bado umevaa kitu tamu. Unategemea nini katika maisha yako? Ishi na watu vizuri ZUWENA. Sina muda wa kupoteza kuongea na wewe.
Nisikilize nikwambie. Mimi ujio wako unishtui sana kiivo. Bali ninachojiuliza, umenijuaje na umejuaje jina langu? Maana hata mimi mwenyewe nimemtafuta James sana nilikuwa sijamfahamu. Na kwa sababu umejitambulisha kuwa ndio James, you are welcome.
ZUWENA, nakujua vizuri sana kabla hujanijua mimi.
Toka nje ya nyumba yangu. Unawaza utapitaje? Mvua zimeanza. Toka.
Asante kwa muda wako.
Nenda bwana. Mwehu nini?
Maza.
Maraba nafumia nje.
Ndo salamu. Hivi wajua kama mle ndani mna maji?
Ah. Basi sawa. Mala. Tampata Grano.
Hayupo.
Ametembelea wapi leo?
Labda nikuulize wewe. Hivi Thomas, kwako ni mna pesa na unajishughulisha na kazi?
Naam. Kweli.
Swala ambalo nimekuitia sana ni kuhusu James. Unajua siku ile tulikuwa wawili watatu, najua labda umetumia busara ya kutokuongea kitu. Basi nikaona ni heri nikuite tukiwa si wawili. Tudiscuss kuhusu James. James ni nani? James ni mtu aina gani? James anatokea wapi?
Kitu ambacho kinachonisumbua nini? Kuona mtu ambaye ni mtu ambaye hana kitu wala hajawahi kuwaza kuwa na kitu, lakini mnakuwa mnamfuatilia. Hivi kwa nini unapenda kumfuatilia James?
Nimeshachukua muda kumshauri mwenzio wa Grano apate kuwa na akili kama ya kwako. Mbona mko naye kila muda, lakini anaendelea kuwa mjinga na mpumbavu, wakati wao uko ukifanya vizuri.
Mama, tatizo la Grano ni mkorofi sana. Naongea mpaka kichwa kinauma. Kauli zake zinanifanya kila siku nikose muda kuongea na yeye.
Basi kama hataki kutumika, kwani si mwanaume kama wanawake, ili wapate kumtofautisha, wapate bahati ya kumtofautisha. Unanicheka eh? Mimi nimejinyea ama naongelea mambo ya baby boss hapa kwenye katuni zake?
Mama, unajua kile kinachonichekesha hapa?
Nadhani kama niliongea ile siku tena kuhusu James, tunachokijua sisi ni kumuokota tu na kumhifadhi nyumbani kwetu. Labda hakuna kingine tunachokijua kuhusu James. Ni hivyo
Uko serious?
sana.
Yaani siku ile nilizani ya kwamba labda hautaki kuongea sana kwa sababu mlikuwa wawili.
Ni hivyo.
Okay, sawa. Lakini tambua hata wewe hapo unatakiwa kuishi na mtu ambaye unamjua. Ni mtu aina gani, anatokea wapi? Hilo sisaulike, pia ni jukumu lako. Basi tukiachana na hiyo, mimi nimekuita hapa ni issue ya pesa, sawa? Nataka nijue James ni mtu wa aina gani haswa,
Eti ajifanye kama mwanamke. Sisi watu wanafahamu kuwa Grano ni mwanaume. Inawezekana? Sababu kweli tosha unao wewe mwenyewe.
Unasema nini? Sawa kuongea na mimi. Naona umepata muda mzuri wa kujua madhaifu yangu. Sasa toka na uende kanywe maziwa mama yako saa hizi.
Eh? Biaisha. Biaisha. Mbona lako unaizoea sasa? Wewe utabadilika lini? Ah, poa basi. Grano kia ambaye nilikuwa mtafuta hapa.
Simwambii. Sasa naona cheka nini? Cheka cheka.
maana pesa zipo.
Pesa zipo ndio. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana pesa. Tokea kitambo sana napenda sana pesa. Lakini kwa hiyo maswali ya kuniuliza eti nimfuatilie James, nachokijua ni hicho hicho. Sijui kama nitafuatilia kwa kipi tena.
Sikiliza, unaweza ukaishi na mtu alafu usimjue zaidi, sawa? Wewe ni mtu mzima, tena mzima sana, na kama imefikia na kuita hapa, basi ujue kuna baadhi ya heshima ambayo uko nayo kwangu, basi usiniangushe kihivyo. Nadhani umeshanielewa. Fuatilia James, labda James unavyomwazia wewe sivyo. Mfuatilie kwa kina zaidi, ujue James ni mtu gani, mtu aina gani, anatokea wapi. Maana hata leo kotwa kuna sehemu ambako ametokea. Hivi unajua ametokea wapi?
Sijui.
Ndio kitu cha kufuatilia. Hiyo faida kwako na mimi. Sawa?
Sawa nalifanya, lakini
Maswali haya mawili. Nataka nijue hizi gari tatu na dokumenti zote ziko wapi? Maana nilikuacha na gari moja, nimekuta zinakuwa tatu. Nimetoka wapi? ZUWENA.
Usitaki kucheza na akili yangu
LORENZO, kumbe leo unaweza kulia. Ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unawaliza watu. Nashangaa leo kuona machozi yako. Okay, poa, nitakujibu. Maswali haya mawili, maana umesema kwa fasta hutaki kupoteza muda. Na mimi nitakujibu kwa fasta ili usipoteze muda. Swali la kwanza, magari matatu. LORENZO, nina haki ya kununua hata gari 10, 20, 30, maana ni za kwangu.
bila ruksa yangu mimi.
Kwa nini kuombe ruhusa? Bwana yeye, swali lako la pili. Umeuliza kuhusiana na documents zimekwenda wapi? Umejisahau? Ha? Umesahau kuwa mimi ndo mamake Jordan. Umesahau kuwa mmiliki wa mali zote ambazo zinahusiana na Simba, mimi ndo nazimiliki. Au unataka tu kujisaulisha? Tuambiane.
Sikiliza, sikiliza nikwambie ZUWENA. Haya sio mapatano yetu. Sikiliza tena, naona kuna kitu ambacho umesaulika kwenye maisha yako.
Okay, nikumbushe.
Wacha nikukumbushe.
Yeah.
Mimi mtu mbaya, tena mbaya zaidi ya vile unavyowazia. Kati ya mamafia, mimi mafia ndo mimi hapa. ZUWENA, kukumaliza ni kitu kidogo sana, unajua sitekeshi. ZUWENA, unakoenda ni kubaya, tena kubaya ZUWENA.
Eh, bwana. Hebu acha kunipigia muziki yako ya Kongo basi. Sasa sikiliza nikwambie. Nikubali kuwa wewe mafia kweli. Yaani katika wanyama wewe mnyama kweli nakubali. Lakini nikukumbushe kitu. Anaitwa nani huyo? Simba. Mwanaume ambaye alinipenda. Alinipa kila kitu ambacho anachokitaka mimi. Muda wowote ambao nilitaka kuwa naye alikuwepo. Leo yuko wapi? Machozi yake yanalilia ndani ya kaburi. Isitoshe, alimfanya mdogo wangu Lakshiti akawa star mkubwa hapa kwetu Uva. Lakini sikujali, sikusamanisha kila kitu ambacho amenifanyia. Kifo wewe. Nisikilize. Hivi umeshawahi kujiuliza baada ya Simba atafuata nani? Ha? Aidha ni kipi hasa ambacho nitakufanyia? Nadhani umenisikia kile ambacho ninachokiongea. Mali unayozungumzia, kila kitu ambacho unachokizungumzia ni cha kwangu mimi ZUWENA. Tena nikuonye. Please. Acha kuendelea kunifuatilia.
Yajayo kwenye dunia.
Tena nikuonye. Please. Acha kuendelea kunifuatilia.
Poa. Kitu ambacho kilinileta hapa ni kukwambia kama kesho kuko issue yenye nataka tufanye.
Kodi za nchi. Ule bro yuko Marekani sasa hivi. Na sasa ndai Marekani na watu
Sio vizuri tuzungumzie hapa, tunaingia hata ndani kidogo.
hizi. Nedi. Najua pale kwenye kampuni hakuna watu ambao unasikilizana nao. Labda.
Looking to open or expand your tax preparation business? Sun Valley Tax makes it easy and affordable. We provide professional tax software solution for high-volume tax businesses. You don't have to be an accountant to prepare taxes for clients. Work directly from home. Control your schedule. With regular software updates and effective troubleshooting, we have all it takes to help you stay a step ahead of your competitors. Get our tax software today.